Lakini jambo la mabadiliko ya ardhi, matumizi ya eneo la Tembo Bar tumekubaliana kwamba tutafanya matumizi hayo. Pale Tembo Bar tulikuwa tunataka kujenga kitega uchumi, tunataka kujenga jengo la ghorofa kwa ajili ya eneo la biashara. Sasa wazo hilo, of course tuseme hapa bado tunalo eneo lililopo hapo Commonwealth, karibu na makaburi ya Commonwealth hapo, liangaliwe lile kama kunaweza kufanyika uwekezaji ambao tulikuwa tumekusudia uende ukafanyike katika eneo la Tembo Bar. Uwekezaji kama huo huo uende uangaliwe hapo eneo la letu lililopo karibu na Anglican, kuangalia uwezekano wa kulifanya jambo hilo ambalo tulikuwa tumekusudia kufanya Tembo Bar, ili pale Tembo Bar tujenge hicho kitega uchumi ambacho kitahusisha vijana wetu wafanyabiashara wadogo. Kwa niliona kabla ya kuendelea mambo mengine nitoe taarifa kwa mkutano huu na kwa wananchi kwamba hayo ndio tulikubaliana kwenye kamati ndogo. Mjadala ulikuwa mrefu, lakini hatimaye tunashukuru kwamba tumekubaliana, ambayo haitawaumiza wananchi, lakini itakuwa na manufaa pia kwa wakazi. Tumekubaliana na mkurugenzi pamoja na baraza hili kwamba sheria hizi lazima tuziangalie kwa umakini mkubwa sana, isiwe sheria ambayo ina maumivu kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tutarejea tena kupitisha ili sheria hii iweze kwenda kutumika, lakini isiwe na maumivu, lakini pia iwe na manufaa kwa wananchi wa Iringa. Tunahitaji watu ambao tutatengeneza sheria, watu wakitozwa tozo mbalimbali zisiwe za kuumiza, lakini tozo hizo ziwe na manufaa, saidie tujenge mashule, tuboreshe mji wetu. Tunaona mji unaendelea kupendeza, si ndio bwana? Mapato tunayotumia haya ndio hayo yanatoka kwenye hizi sheria. Kwa hiyo ifahamike hivyo, tunaweka tozo mbalimbali ili tuweze kufanya vitu ambavyo vitasaidia uwepo wa mji wetu. Katibu, umeona tunamaliza ujenzi pale roundabout ya Iruwasa. Utaona tayari tumeshaweka decoration pale. Piga majani mazuri, tumeweka tembo, tumeweka kudu, tumeweka nyani, tumeweka mti. Nilikuwa nashauriana na mkurugenzi, nimeona kaeneo kingine kamebaki, angalau tuweke twiga pia. Kuwe na wanyama angalau, kwa sababu kuna eneo pale limebaki. Decoration ya mji wetu, kwa sababu mji ni lazima upendeze. Lakini mji huu ni mji wa kitalii, ndio hicho tunataka kionekane. Tunaenda kuweka kule pia Nduli Airport. Tutaweka ndege tayari tumeshalipia, wenzetu wa chuo kikuu wanaitengeneza, itakuja itawekwa pale. Tunayo nia, watu wamekuja hapa kuonyesha kuna vitu vingine wanataka kuweka pembeni na nini, wanyama wanaopatikana kule, kwa sababu kule kuna wanyama wengi wanapatikana kwa maana wa kufuga, ng'ombe, ngamia, farasi, kondoo, mbuzi wanapatikana. Kwa hiyo na wenyewe wanapendekeza wawekwe mule pembeni pamoja kuwepo ndege. Tunaona ni vivutio na vitatambulisha.